Bwana asifiwe. Tujifunza neno la Mungu, urejesho wa ibada, Waebrania 11:4. Tumeshasoma wote pamoja, lakini nitasoma tena. Anasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Bwana asifiwe sana. Wakati natafakari ujumbe huu wa madhabahu, nilijaribu kujiuliza swali moja kwenye utangulizi hapa. Jaribu kujiuliza swali moja, kwa nini tunapaswa kumwabudu Mungu? Au kwa nini mimi ninapaswa kumwabudu Mungu? Bwana asifiwe sana. Kwa nini mimi ninapaswa kumwabudu Mungu? Kwa nini mimi ninamwabudu Mungu? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo, kwa nini mimi ninamwabudu Mungu? Nikapata jibu moja la wazi kabisa kwamba ninamwabudu Mungu ili niweze kupata neno lake, niweze kusikia sauti ya Mungu. Mungu anasema na mimi kitu gani kupitia hii ibada, sauti ya Mungu niweze kuisikia. Lakini sio tu kuisikia sauti ya Mungu au kupata neno lake, pia niweze kupata neema. Bwana asifiwe sana. Niweze kupata neema. Kwa nini mimi ninamwabudu Mungu au kwa nini sisi tunamwabudu Mungu? Cha kwanza tu pate neno lake Mungu, yaani tusikie sauti yake, alafu tuweze kupata neema yake. Lakini kwa nini mimi ninamwabudu Mungu? Niweze kupata nguvu za Mungu, nguvu mpya. Lakini nguvu hizi sio tu nguvu za kawaida za kiakili au nguvu za kimwili. Hapana, nguvu hizi ni nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi hatuabudu ili kupata nguvu fulani za kiakili au nguvu za kimwili. Tunaabudu kupata nguvu za Mungu, nguvu mpya, nguvu za kiroho. Bwana asifiwe sana. Sehemu ya kwanza tutaangalia ambayo ni yaliyomo hii. Tulikuwa tuna sehemu tatu, lakini kwenye hii sehemu ya kwanza pia nikajiuliza mimi na pia nikamuuliza Mungu, je, kila mtu anaweza kumwabudu Mungu? Bwana asifiwe sana. Au nani anaweza kumwabudu Mungu? Kila mtu anaweza kumwabudu Mungu? Kwenye hili swali jibu ni hapana. Sasa nani anaweza kumwabudu Mungu? Nani anaweza kumwabudu Mungu? Nani anaweza kumwabudu Mungu? Hapa nikaweza kuangalia Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, alikuwa na kanuni ya uumbaji. Mungu hakuumbaumba tu, aliumba samaki akampa mapezi aishi majini, akamuumba samaki akampa mbawa aishi kwenye maji, aruke angani. Lakini Mungu pia aliumba miti akaipa mizizi iweze kukaa ardhini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni kanuni ya uumbaji wa Mungu. Lakini Mungu akaniumba mimi mwanadamu. Mwanzo 1:27 anasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale samaki na ndege wa angani na vyote ambavyo Mungu aliviumba. Kwa hiyo Mungu aliniumba mimi kwa mfano wake. Alafu Mungu akanibarikia. Akasema ukazaane, mkaongezeke, mkatawale na kutiisha kila kitu ambacho nimekiumba kwenye huu ulimwengu. Mungu alimpa ili agano Adamu, na hizi baraka alimpa Adamu. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu hakuishia hapo, akampa Adamu agano. Mwanzo 2:17. Mwanzo 2:17. Mungu akaumba ile bustani. Mungu akaumba ile bustani, akaweka miti mingi sana kwenye ile bustani, alafu akamwambia Adamu anaweza kula miti yote isipokuwa ule mti wa katikati, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu siku atakayokula hakika atakufa. Bwana asifiwe sana. Nani anaweza kumwabudu Mungu? Je, kila mtu anaweza kumwabudu Mungu? Hapana. Kwa hiyo Adamu kapewa hili agano, lakini kwa bahati mbaya Adamu akalipoteza hili agano. Tukisoma Mwanzo hiyo hiyo, Mwanzo 3:1-6, tunaona Adamu Anadanganywa kupitia Hawa, Hawa naye anadanganywa kupitia nyoka, anapoteza ile agano. Kifo cha kiroho kinamkuta mwanadamu hapa. Lakini kifo kinamkuta mwanadamu kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi ambayo tunaona katika Warumi 3:23. Maandiko yanasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Pamoja na mimi, pamoja na wewe, tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini hii dhambi gani ambayo inaelezewa hapa? Ni dhambi ya asili. Bwana asifiwe sana. Dhambi ya asili. Kwa kila mwanadamu ingawa anaishi kwenye huu mwili, mwanadamu amekufa kiroho, mwanadamu ana hii dhambi ya asili. Lakini kibaya zaidi ya haya mawili, mwanadamu huyu ni mtoto wa Ibilisi. Ukisoma Warumi Yohana 8:44. Kwa hiyo tunaweza kuona kabisa hili agano likawa limepotea. Hivi vitu vitatu tunaita matatizo ya kiroho ya mwanadamu, matatizo ya asili, matatizo ya asili ya mwanadamu, haya matatizo ya kiroho kwa mwanadamu. Kwa mwanadamu tunaona hapa anakuwa mtoto wa Ibilisi. Bwana asifiwe sana. Kufikia hii hatua, mimi mwanadamu nimepoteza sifa za kumwabudu Mungu. Nimepoteza sifa ya kumwabudu Mungu kwa sababu agano ambalo Mungu alikuwa amenipa Mwanzo 2:17 nimeshalivunja. Kwa nimetoka nje ya uwepo wa Mungu. Nimekufa kiroho, nina dhambi ya asili, mimi ni mtoto wa Ibilisi. Kamwe siwezi kumwabudu Mungu. Nipo nje ya uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu kwa upendo wake mkubwa, kwa hiyo ndani ya haya matatizo mwanadamu kamwe hawezi kumwabudu Mungu. Mungu kwa kutupenda sisi sana akatupa ahadi. Ukisoma Mwanzo 3:15, mara tu baada ya hii dhambi ya asili Mungu akatoa ahadi, uzao wa mwanamke atakuja, ataponda kichwa cha nyoka. Bwana asifiwe sana. Agano la kwanza la Mungu kurejesha ibada kwangu, kwetu sisi wanadamu. Alafu Mungu hakuishia hapo, pia anathibitisha katika Kutoka sura ya 3 mstari wa 18. Kutoka 3:18. Agano la damu. Bwana asifiwe sana. Kupitia agano la damu Mungu anathibitisha kurejesha ibada ndani yangu mimi mwanadamu. Lakini Mungu hajaishia hapo. Kwenye agano jipya tunamwona Petro anaweka ukiri mkubwa sana kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kwa urejesho wa ibada sasa, nani anaweza kumwabudu Mungu sasa? Je, mimi ninaweza kumwabudu Mungu? Lazima nijue kwanza hali yangu, matatizo yangu ya asili ni haya. Nimekufa kiroho, nina dhambi ya asili, mimi ni mtoto wa Ibilisi. Nikapoteza sifa mimi ya kumwabudu Mungu, lakini Mungu kwa kunipenda mimi sana akaniahidia ahadi ya uzao wa mwanamke, ahadi ya agano la damu, na pia ahadi ya Masihi, yani Kristo aliyekuja. Kwa namna hiyo mimi niweze kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hii ahadi hapa mimi ninaweza kumwabudu Mungu katika namna ambayo ni halisia sasa. Mtu anayeamini agano la uzao wa mwanamke, agano la damu na agano la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana mwana kondoo halisia, huyu tu anaweza kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaona agano la kale walikuwa wanamwendea Mungu wakimwabudu kwa namna ya wanyama, wanamwaga damu, wanamwabudu Mungu. Lakini Yesu alikuja kwenye agano jipya kama mwana kondoo halisia, akamwaga damu yake kwetu sisi wote tuweze kumwendea Mungu, tuweze kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima niwe na uhakika, nithibitishe ndani ya moyo wangu, je, mimi nimekamata haya maagano? Ninafahamu ninaweza kumwendea Mungu? Kama sina uhakika, kama siamini kitu hiki, siwezi kumwendea Mungu, siwezi kumwabudu Mungu. Nitakwenda tu kuabudu, lakini nitakuwa napoteza muda wangu kule kanisani. Nitapoteza muda wangu, nitapoteza nauli, nitapoteza kila kitu kingine. Kwa sababu gani? Ninakwenda kule bila kufahamu kwa nini napaswa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tutaangalia mifano miwili. Sehemu hii ya pili tutamwangalia Adamu. Adamu huyo, urejesho wa ibada. Adamu tunaangalia katika Mwanzo. Adamu alikuwa na watoto wawili, Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Adamu alikuwa na watoto wawili. Tunamuona huyo wa kwanza ni Kaini. Kaini, lakini mtoto wake wa pili alikuwa anaitwa Habili. Bwana asifiwe sana. Adamu na Hawa wao wenyewe walizaliwa katika Adamu na Hawa wao waliumbwa na Mungu, hawakuzaliwa kama leo watoto wa kawaida wanavyozaliwa. Kwa hiyo Adamu alikuwa ni watu wazima, lakini ukisoma Mwanzo sura ya 4 Mungu anambariki Adamu kama hii ahadi hapa, basi anawazaa Kaini na Habili. Tumejifunza kwamba Na ndivyo ilivyo, hakuna mwanadamu ambaye amezaliwa mtoto mchanga bila kulia. Kwa tunajiuliza maswali, kwa nini mtoto anapozaliwa analia au anatoka amekunja ngumi? Bwana asifiwe sana. Kwa jambo la kwanza la msingi kufahamu, Adamu na Hawa tayari walikuwa wapo nje ya uwepo wa Mungu. Walikuwa tayari wana haya matatizo ya asili, walikuwa tayari wanamhitaji uzao mwanamke, walikuwa tayari wanahitaji agano la damu, walikuwa tayari wanahitaji Masihi Kristo, mwana kondoo halisia huyu. Kwa damu yake tunaweza kumwendea Mungu. Walikuwa wanahitaji vitu hivi. Kwa tunaona Adamu na Hawa wanamzaa Kaini na Habili nje ya uwepo wa Mungu, wote wakiwa wana matatizo haya ya asili na wote wakiwa wana uhitaji wa hiki kitu, wakiwa na uhitaji wa nani? Wa Kristo, ili waweze kumwendea Mungu, vinginevyo hawawezi kumwendea Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Kaini tunaona anafeli kwenye ibada yake. Kwa nini Kaini anafeli kwenye ibada yake? Kila mtu anaweza kumwabudu Mungu? Nilijiuliza hilo swali. Lazima kila mmoja ajiulize hilo swali. Kila mtu anaweza kumwabudu Mungu? Je, mimi ninaweza kumwabudu Mungu? Jibu ni rahisi tu, hapana. Nani ambaye anaweza kumwabudu Mungu? Yule ambaye amekamata agano la uzao wa mwanamke, yule ambaye amekamata agano la damu, yule ambaye amekamata agano la Yesu Kristo, mwana kondoo halisia na damu yake. Bwana asifiwe sana. Kwa tunaona Habili, kama tulivyosoma hilo andiko, Kaini anafeli kwenye ibada, lakini Habili anaweza kufanikiwa kwenye ibada yake. Kwa nini Habili amefanikiwa kwenye ibada yake? Tunaona hapa anasema aliweza kumwendea Mungu kwa kitu gani jamani? Kwa damu ya mwana kondoo. Habili alikuwa ni mchunga kondoo, alimwendea Mungu kwa hilo agano. Kwa hiyo tunaona Habili binafsi yake tayari yeye alikuwa ameweza kumwendea Mungu binafsi yake mwenyewe, alikuwa amekamata. Lakini hili agano yeye alilisikia wapi? Alilisikia kwa baba yake Adamu. Habili akaa, Mungu alitupa ahadi ya uzao wa mwanamke, Mungu alitupa ahadi ya damu, lazima nimwendee Mungu kwa damu. Kwa hiyo akaweza kupata kibali mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaona mfano mwingine pia ambao kwenye ile somo la urejesho wa ibada, katika kuangalia tumemwona Yese na familia yake. Tumeweza kuona Yese alikuwa na watoto wengi sana. Alikuwa na watoto 8. Nijaribu kuandika hapa. Alikuwa na watoto 8 Yese huyu. Alikuwa na watoto 8. Lakini kati ya hawa watoto 8, wakati taifa la Israeli linashambuliwa na Wafilisti, watoto watatu tu wa Yese waliweza kwenda vitani, wale wakubwa, watoto watatu. Watoto watatu waliweza kwenda kwa Wafilisti. Jaribu kuandika na majina yao hapa. Eliabu, Abinadabu. Kuna mmoja anaitwa Eliabu, mwingine anaitwa Abinadabu, mwingine anaitwa Shama. Hawa walikwenda vitani kupambana na Wafilisti. Walikuwa mstari wa mbele kule. Kuna wakati Daudi alikuwa anatumwa na baba yake Yese, wapelekee ndugu zako chakula, kaangalie wanaendeleaje na vita kule, wako salama. Bwana asifiwe sana. Lakini hawa ingawa walisikia kwa baba yao Yese habari za agano la Mungu kwa taifa la Israeli, wokovu wa kweli, agano la uzao wa mwanamke, agano la damu na agano la Masihi kwamba atakuja siku moja kupitia uzao wetu, hawa hawakuwa na kufurahia ibada kwenye binafsi zao. Hawa wote watatu, kwa wote watatu walifeli kwenye ibada zao. Ingawa walikuwa vitani, walishindwa kuwa na ibada ndani ya mioyo yao na kufurahia agano la damu la Masihi ambaye atakuja, yani Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Lakini hapa tunamuona Daudi. Daudi tukisoma Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 45 na 46. 46 tunaweza kuona. Lakini hizi habari za vita kati ya Waisraeli na Wafilisti na habari za watoto wa Yese ambao walikuwa vitani na huyu Daudi zipo katika Samueli wa kwanza 17 hiyo mstari wa kwanza mpaka wa 58. Bwana asifiwe sana. Kwa tunaona tofauti kati ya hawa wengine. Daudi alisikia hizi habari kutoka kwa baba yake kwamba uzao wa mwanamke, agano la damu na Masia atakayekuja siku moja. Kwa alifurahia siri ya kuwa pamoja na Mungu Daudi, ingawa alikuwa kondeni peke yake, alikuwa ni mtoto mdogo kabisa kuliko wote wa Yese. Aliweza kutambua thamani ya kumwabudu Mungu, thamani ya hili agano la Kristo, yani Masihi atakayekuja. Kwa hiyo tunamuona Daudi anashinda kwenye ibada yake. Kwa nini tunaona kwamba Daudi anashinda kwenye ibada yake?
Alijua siri ya Bwana ya Masia atakayekuja. Alipokuwa anamwendea yule Goliati, hakumwendea kwa nguvu zake wala kwa akili zake wala kwa utaalamu wake. Alikiri kwamba wewe ambaye unatokana majeshi ya Mungu, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, nakujia kwa ile agano. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu alimshindia Daudi kwa kitu tu kimoja, kwamba Daudi alikuwa amekamata hili agano, alikuwa anafurahia ibada zake binafsi. Na kama ninavyofahamu, Daudi alikuwa ni mtu ambaye anasifu sana, anapiga kinubi sana. Kuna wakati mfalme Sauli anamuita kule akapiga kinubi hekaluni, amini ikulu kule. Lakini Daudi anakwenda mbele ya Goliati. Mwisho wa siku tunaona Daudi anaweza kumshinda Goliati kwa siri moja tu. Kwa nini aliweza kumshinda Goliati? Hakutegemea nguvu zake. Alikuwa anaamini kwamba Mungu ambaye mimi namwamini, agano, haya magano, Mungu wangu huyu hawezi kutukanwa kirahisi. Alikwenda kwa agano la uzao wa mwanamke, agano la damu na agano la Masihi alikuja, yani Kristo. Alikuwa anafurahia ibada ya peke yake huyu Daudi. Bwana asifiwe sana. Kwa aliweza kwenda, sio yeye, Mungu alikuwa ndani yake, Daudi akaweza kushinda ibada yake. Hitimisho. Tuangalie hitimisho. Watu wengi sana wanakuja kanisani, wanasema wanaabudu, wanasema wanafanya maombi. Hata mimi, hata wewe unaweza kuja kanisani ukasema unaabudu, unaomba, lakini hatufahamu hizo ibada ni kitu gani. Kuna ibada ambazo Mungu anazipokea na kuna ibada ambazo Mungu hazipokei. Ibada ambayo Mungu anaipokea ni ibada hii hapa tu ya kufahamu na kukamata hili agano. Ibada nyingine yote Mungu haipokei. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo missionary alituhubiria Jumapili akatuambia ni lazima watu wafahamu kwa nini wanakuja kanisani. Kwa nini watu wanakuja kanisani? Bwana asifiwe sana. Tarakpang ni daraja ambalo linaunganisha kati ya shamba la Bwana na kanisa. Tarakpang ni eneo ambalo linaunganisha shamba la Bwana na kanisa. Mtu ambaye anakuja moja kwa moja kutoka shamba la Bwana kuja kanisani, huyu mtu atakuja na motivation nyingine. Hataweza kuelewa hili agano la uzao wa mwanamke sawa sawa, hataweza kuelewa hili agano la damu sawa sawa, hataweza kuelewa hili agano la Yesu Kristo mwana kondoo halisia ambaye alikuja ili sisi tuweze kumwendea Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa tunaona shamba la Bwana hili, shamba la Bwana. Kwa nikajiuliza mimi mwenyewe binafsi, mimi Tarakpang, kwenye hii Tarakpang mimi nimejifunza ibada kwa kiwango gani? Nimeweza kuelewa hii ibada kwa kiwango gani? Ninapomwendea Mungu mimi ninamwendea Mungu kwa vigezo gani? Kwa motivation gani ninapomwendea Mungu? Ninapoabudu mimi? Bwana asifiwe sana. Ninamwendea Mungu kwa motivation ya kufahamu kwamba mimi matatizo yangu ni asili, nimekufa kiroho, nina dhambi ya asili, ni mtoto wa ibilisi Mungu. Ninaomba unisaidie nikamate haya maagano Mungu. Ninamwendea Mungu kwa hili agano, kwa ufahamu huu, au ninamwendea Mungu kwa sababu nimeambiwa naenda kanisani, au ninakuwa na motivation nyingine? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona ibada ni kitu gani na siri za ibada. Nani ambaye anaweza kumwabudu Mungu? Hapa tunajifunza nani ambaye anaweza akamwabudu Mungu. Lakini kinyume chake pia sisi wainjilisti unaweza ukaona wazi kabisa kwamba tukishakuwa kanisani pia hatuwezi kwenda shamba la Bwana bila kupita Tarakpang. Kinyume chake lazima upitie pia Tarakpang ili uweze kufahamu siri za matatizo yetu sisi wanadamu. Sasa hivi ulimwengu upo kwenye matatizo mengi sana makubwa, lakini pia hayajaanza leo. Kila mmoja sasa hivi ana haha, tunatangatanga na nini? Na ugonjwa la corona ambao linasumbua sasa hivi mpaka Tanzania lipo kubwa sana. Lakini je, corona ndio tatizo la kweli? Leo asubuhi nilikuwa natembea nikahisi kifua kinabana. Nikaanza kupata wasiwasi. Kwa nini kifua kinabana? Au labda na mimi nina corona? Nikaanza kupata wasiwasi. Nikawa napumua kwa urefu, nafanya deep breathing, lakini baadaye hali ikakaa sawa. Nikamwambia Mungu, naomba nisaidie nifahamu matatizo ya asili, matatizo ya kweli yangu mimi mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa matatizo ya kweli ya mwanadamu ni matatizo ya kiroho, matatizo ya asili. Kwa hiyo mimi kwenye kurejesha hii ibada, ninapaswa nirejeshe hii ibada kama Habili alivyofanya. Tumeona watu wawili, Daudi na Habili, watu ambao walikuwa wana ibada zao binafsi, walikuwa wamerejesha ibada zao binafsi. Hitimisho langu ambalo nimeliona, ambalo ninamwomba Mungu anisaidie niweze kufahamu hili agano, nisiliseme tu kwa mdomo. Uzao wa mwanamke, agano la damu na agano la Kuja kwa Masihi, yani Yesu Kristo. Nisiliseme tu kwa mdomo, bali niweze kupata uzoefu kwa hilo agano, alafu nirejeshe ibada yangu hii binafsi kila siku, kila wakati ninapokuwa peke yangu hasa hasa. Bwana asifiwe sana. Urejesho wa ibada binafsi wa kweli. Maombi yangu niweze kurejesha ibada hii. Kwa sababu gani? Nikiweze kurejesha ibada hii binafsi kama Daudi, kama Habili, nitashinda kwenye mazingira yangu yote, nitaweza kuwa na urejesho kwenye maeneo yangu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitakwenda kumwomba Mungu, kila mmoja amwombe Mungu ndani ya moyo wake, na mimi nitakwenda kumwomba Mungu kwa sauti ili aweze kuturejeshea ibada ndani ya mioyo yetu, ibada halisia kama vile Habili na kama vile Daudi walivyokuwa wanafurahia ibada zao binafsi, wakaweza kumwendea Mungu, wakaweza kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa asubuhi ya leo. Tazama Mungu, umetupa nafasi ya kuja kukuabudu. Mungu, umetufundisha ya kwamba ibada ni kitu gani, ibada inafanywa na nani, na sifa za kukujia wewe ni sifa zipi. Ukatusaidie Mungu, ukanisaidie ili Bwana, kila ninapokujia mbele zako nikaweze kugundua matatizo yangu ya asili ni yepi hasa, nisio na motivation nyingine, nikajue matatizo yangu ya asili kwamba nimekufa kiroho, nina dhambi ya asili na mimi ni mtoto wa Ibilisi. Na kwa sababu ya hayo Mungu alinipa agano la uzao wa mwanamke, agano la damu na agano la Masihi, yaani Kristo atakayekuja, mwana kondoo halisia. Ukanisaidia Mungu kwenye maisha yangu ya kawaida, kwenye kila hali nikaweze kurejesha ibada hii na nikaweze Mungu kukuabudu wewe, wewe Mungu uliumba mbingu na nchi. Kila mmoja Bwana ukambariki, akaweze kufahamu siri ya kukujia wewe, akaweze kufahamu ibada inafanywa na nani, na aweze kujua njia ya kukuta wewe ni kitu gani. Walimu wote Bwana, watendakazi wote, washirika wote wetu wote, na hata remnant wote, na uweka mikononi mwako Mungu huko waliko muda huu, ukawasaidie Bwana waendelee kutafakari somo hili na waweze kurejesha ibada binafsi kwenye maisha yao, hasa wakiwa peke yao. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.